Hujambo na karibu kwenye chaneli yetu ya Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia swali la kwanza kutoka kwa maswali ambayo tuliwapa hapo awali, maswali ya insha. Kama hukuitazama video hiyo, na kuomba uweze kuitazama hiyo video uweze kuyajibu yale maswali, kisha uweze kuangazia majibu ya hayo maswali katika video zetu ambazo tunaendelea kuzitoa. Tunajibu swali la kwanza ambalo linasema hivi: fafanua mabadiliko yanayojitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama ni 20. Kwa kawaida hapa tunaangalia maudhui ya mabadiliko kama yanavyojitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwanza, Neema anamwambia Bunju kuwa mila na desturi katika jamii hazina thamani wala nafasi tena katika dunia ya leo, na hili tukikumbuka linatokea baada ya Bunju kumwambia kuwa mama yake mzazi hawezi kalala chumba kimoja na wao. Pili, maisha ya Sara pamoja na familia yake yalikuwa ya ufukara, lakini sasa baada ya kuwasomesha watoto wao maisha yao ni afadhali na yenye kupigiwa mfano. Zamani wazee walijumuika pamoja ili kula mavuno ya kwanza pamoja, ila siku hizi hayatiliwi maanani. Pia zamani wanajamii walizifuata mila zao, lakini sasa wamezitupilia mbali kwa sababu ya dini. Aidha, watoto wa kike siku hizi wanakwenda shule na kurithi mali, si kama awali ambako waliozwa tu walipovunja ungo kama ama tunaweza kupata mfano wa Sara ambaye aliozwa baada ya kuvunja ungo na kuachia masomo darasa la saba. Zamani barabara zilikuwa na vumbi na kukinyesha matope, lakini kwa sasa kuna lami ambayo imerahisisha mambo. Neema anasema kuwa ulimwengu wa sasa haubagui lolote, watu wote wanazidi kulalamika tu, kinyume na hapo awali. Bella anamwambia Neema kuwa kuna mabadiliko katika nyimbo za kisasa ambazo zinahitaji miondoko na kurukaruka kinyume na zile za zamani. Kulingana na Bunju, Neema amebadilika si kama alivyokuwa hapo awali. Awali, familia ya Dina ilikuwa maskini, lakini sasa wana afadhali kulingana na Asna. Yona alikuwa mtu mzuri awali, waliishi vizuri na Sara, baadaye anakuwa mlevi na kuanza kumchapa Sara. Awali, Yona alikuwa mshikadini, alibadilika na kuwa mlevi chakari baada ya kushawishiwa kuonja mfinyu na wanafunzi wenzake. Awali, Yona aliipenda kazi yake. Baada ya kuingia ulevini, anabadilika na kutelekeza kazi, jambo linalomsababishia kuipoteza kazi yake. Tuna baadaye anaitelekeza kazi yake kwa sababu ya ulevi na kupigwa kalamu. Awali, Sara alikuwa mwenye afya, alizifanya kazi zote za nyumbani kwake. Baada ya kuugua ugonjwa wa moyo, anashindwa hata kutekeleza kazi za nyumbani kwake. Awali, watoto shuleni walinyoshwa kwa viboko, siku hizi watoto hawachapwi. Pia tunajuzwa kuwa awali Yona aliyaona maradhi ya Sara kama mchezo. Baadaye Yona anabadilika na kuuelewa ugonjwa wa Sara na kuahidi kumtunza mkewe Sara. Awali Yona alikuwa mlevi. Anaamua kuuacha ulevi na kumtunza mkewe katika umri wake. Majukumu ya mke na mume katika ndoa pia yamebadilika. Kwa mfano, tunaona Yona akiingia jikoni na kupika. Pia tunaona Bunju akimsaidia Lemi kufanya homework. Na mwisho kabisa, Yona anaona kuwa Neema amebadilika, amekuwa mwembamba, si kama zamani. Hiyo ni mifano ya maudhui ya mabadiliko kama yanavyojitokeza kwenye tamthilia yetu ya Bembea ya Maisha, na kuomba uweze kuongeza hoja zaidi kuhusu mabadiliko ambayo yanajitokeza kwenye tamthilia hii.